Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allahumma ja'alna min alfaizin.
Amina ya Rabbi.
Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, ni aya mbili hizo. Ya kwanza Allah anasema nasi, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa, timizeni kipimo katika kuyashika maamrisho ya Allah na kuyaepuka makatazo, na hakikisheni bakini hapo mpaka muda wa roho zenu kuwatoka. Muda wa kufa ukifika, mfe aliyekuwa ni Waislamu. Allah tujalie tufe hali ya kuwa tupo ndani ya dini. Wapo watu watakufa aliyekuwa ni vibudu. Ogopa kufa aliyekuwa ni mshirikina. Tahadhari kufa hali ya kuwa ni mlevi na dimbwi lingine la maovu. Lakini aya ya pili nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu, kuweni wa kweli. Kwa kumcha Mola na kuambatanisha na ukweli, yuslih lakum a'malakum, Allah anawaahidi atawatengenezeni mambo yenu, atawasamehe madhambi yenu, na mwisho wake mtakuwa ni watu wenye kuingia janna. Allah atuunganishe na ofa hii. Kwa hivyo aya hizi na nyingine zimesuniwa hizi kusomwa katika hutuba ya ndoa, zikiashiria kuwakaribisha wanandoa. Bwana Idi, mke ni nani? Binema, eh? Bwana Idi na Binema, mmetukusanyisha hapa leo. Tumekuja kwa ajili yenu kushuhudia. Maana kuna watu hapa wanachumba sugu wameishia kuvalishwa pete afu kuolewa hawaolewi, nao tuombee dua na wao waje wawe mabiharusi. Na kuna vijana nao wameahidi tunaoa naoa, kuoa haowi, anazidi kuwa msela na kunja ngumi mithili ya kibaka. Tuombee dua nao waje waoe, waitwe mabwana harusi na mabibi harusi. Allah atuwezeshe. Ndugu zangu, kwa hivyo tunasoma sasa, kumbe safari ya maisha ya ndoa. Aya hizi zinawakaribisha wanandoa. Enyi wanandoa wenzangu, maisha ya ndoa yanahitaji nguvu ya imani. Maisha ya ndoa yanahitaji nguvu ya kitabia, maadili. Mcheni Mola wenu kisawasawa, lakini kuweni na tabia nzuri. Mambo mawili haya, yani wanandoa ili watarajie maisha mazuri, maisha matamu, na ndoa isije ikawa used ndani ya muda mfupi. Ni nguvu mbili twende nazo kwenye ndoa. Bwana Idi na Binema, karibuni katika maisha ya ndoa. Salama yenu katika maisha ya ndoa ni kuhakikisha kwamba imani inakaa vizuri. Kwa nini? Nguvu ya imani itawasaidia wanandoa kwenda kutekeleza maamrisho ya Allah. Lakini pia nguvu ya kimaadili itawadhamini kuwa na mahusiano mazuri katika maisha ya ndoa, tabia nzuri, ukweli, uaminifu. Kila mmoja ataenjoy kuona kwamba amekabidhi moyo wake sehemu salama. Tunaamini Idi na Neema wamekabidhi mioyo yao sehemu salama, tunawadhania kheri. Allah jalia na wanandoa wanaosikia hapa ndoa zile used hivi nao wafanye maboresho. Ndoa inahitaji maboresho, ndoa inahitaji malezi. Fursa ndio hii. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki.
Amina.
Ndugu waumini, kwa nini ndoa inahitaji nguvu ya imani na nguvu ya tabia? Ni kwa sababu Allah anaahidi ili jamii itarajie utulivu ni ndani ya maisha ya ndoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Allah anasema, na katika dalili ama alama zenye kumtambulisha Mola wenu yupo ni kule wanaume kuumbiwa wanawake kutokana na jinsia yenu. Yani namna mlivyo, Allah akamchomoa ubavuni mtoto wa kike ili apate kukupa utulivu. Wanawake mmepewa ofa kubwa, ninyi ndio wadau. Furaha ya nyumba iko mikononi mwa mke na karaha ya nyumba iko mikononi mwa nani? Mwa mke. Nyumba ikikimbiliwa na wageni, mke mzuri. Nyumba wageni wakikimbia, mke mchoyo, mbinafsi. Kaja kwenye ndoa akavaa kiatu namba 10, mguu namba 2, anapwaya. Nafungua mafaili sasa. Mwalimu upo? Takbir! Ndoa raha sio raha. Hivi wasela, msikie hamasa mwenzenu Idi leo anaitwa mume. Uwe kukunja ngumi kama kibaka kila siku, mwisho lini? Hebu sema hapana. Sema usela mwisho wanaume. Sema usela mwisho. Wewe msela hapo mbona minya? Naam, karibuni darasani. Maisha ya ndoa, Allah anaahidi utulivu katika maisha ya ndoa. Lakini ili tupate utulivu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Vitu viwili visimame, misingi miwili ichungwe, ili kwenye ndoa tutarajie utulivu. Mapenzi na huruma. Yameanza kutajwa mapenzi, alafu imemalizia. Hayawezi akaja mapenzi kwa wanandoa, hawawezi wakafika hatua ya kuhurumiana ikiwa ndani wameivamia ndoa, hawajalijua somo la ndoa. Naam, tutarajie utulivu. Kwa nini utulivu? Utulivu huu utadhaminiwa na mapenzi na huruma. Ukimpenda mtu utabeba shida alizobeba. Mume ukimpenda mke, hata akiwa na kasoro ndogo utaziona. Lakini usipompenda, akionyesha kasoro ndogo kwako inakuwa kubwa. Kwa hivyo wale wanandoa ambao wakati mnaoana, wakati wa uchumba, pilika zilikuwa kubwa, hamasa, mlipigiana simu hadi saa 7 za usiku, basi bebi kata kata wewe, kata kata wewe, na kusudia simu kata kata wewe, hadi saa 7 za usiku mnaziponza vocha tu. Lakini leo baadhi ya wanandoa, ndoa imeshakuwa used, hata kupokea simu ya mwenzio huna hisia, yani mmebakia ndani kama miili, lakini hisia hamna, mnasubiri kufa. Kama jamaa yangu, ndoa yako wewe unasema da, ndoa shehe mtihani. Wewe unajipa mwenyewe mtihani. Kina mama tuko pamoja eh? Ili ndoa ilete utulivu, mapenzi lazima yapatikane kwa wanandoa. Lakini mbali ya mapenzi twende kuhurumiana. Kwani what is love? Nini mapenzi? Mapenzi ni jumla ya mambo mwenza mmoja ama mwanandoa anamfanyia mwanandoa mwenziwe kumwamsha hisia, kumsisimua na kumtunzia hisia. Kwa nini? Kwa sababu hisia ndiyo mtaji wa kuweza kuishi pamoja mke na nani? Na mume. Tulichofeli wanandoa wengi, tumeoana, tumehamasishana vizuri mwanzo wa ndoa, lakini kila siku zinavyozidi kuongezeka, ndoa nyingi zimeshachakaa, zingine zishatoka mvi. Kuna baadhi ya ndoa sasa hivi ziko odini, na kuna baadhi ya ndoa, kuna mwanadada mmoja anasema, Sheikh Dimoso, mimi natamani lao ningaliweza kuliwind, ningaliliwind ndoa yangu irudi wakati wa uchumba. Hapo ndo nilipata chipsi, nilinunuliwa vocha, simu ya tachi. Baada ya kuolewa, nikitaka chipsi tusi la mama yangu. Na mimi nawaambia wanandoa, inawezekana, inawezekana. Wanandoa tupo. Ule wakati wa uchumba mlikuwa mnapeana chipsi, vocha, simu kubwa, mlikuwa hamjaanza maisha ya majukumu. Kulikuwa hakuna majukumu, mara mtoto anaumwa, mara kumetokea msiba. Ndio maana pesa ilitosha kwa vocha na kwa chipsi. Tena wakati huo mwanamume haoni tabu, anakunulia chipsi na mishikaki kichuguu, yeye mwenyewe anaagiza miogo ya kuchoma. Miogo ya kuchoma ipo hapo. Kumbe hela kununua sahani mbili.
Basi anasema da, namna hii sijaolewa na kula chips, nikiolewa nitatesaje? Pole we. Nimwambie simwambie? Naam, karibuni sana. Kwa hiyo mapenzi ni hisia zilizojikita ndani ya moyo, zinatengeneza nguvu ya kumwezesha mwanandoa mmoja ajitoe kwa mwenziwe kihuduma, ajitoe kwa mwenzie kiheshima. Ukimpenda mtu utamheshimu. Ukimpenda mtu, yani kwenye huduma, mke utakuwa na hamu, hata ukipika kichai cha tangawizi kidogo, mume wangu akirudi unajitoa, unatamani hata umpigie simu, jamani bebi uko wapi? Ukuta unaniangukia, naomba urudi, kwa sababu una hisia. Lakini ole wako hisia ziife. Na mme nao ukimpenda mke, yani utamuelewa. Binti mmoja anasema alipoolewa mwanzo wa ndoa, wakati mtaji wa hisia upo nini? Upo juu. Walitembea katika auti akajikwaa, mume akamdaka akasema, pole mpenzi, Natamani hilo jiwe lingekaa upande wangu nilibutue kuliko mtu mzuri kama wewe. Si ndo akaanza kulinga, jamani. Hapo mtaji ulikuwa nini jamani? Sasa lakini siku ya pili akavunja chupa ya chai. Alipovunja chupa ya chai, mme akamdaka akasema, inna lillahi. Sio tu chupa ya chai inavunjika, hata roho za binadamu zina itakuwa chupa ya chai. Mke akasema, da, nimevunja chupa ya chai, naambiwa maneno haya nalaa mie. Hapo mtaji ulikuwa nini? Waliposhusha mtaji, mke kaanza kuishi kimazoea, mume naye akakanyaga moyo wa mke. Mtaji umeisha. Siku hiyo walitoka njiani, kutoka mke kujikwaa, anamwambia, we macho huna uoni? Haitoshi, alipovunja chupa ya chai anamwambia, hata babako chupa hii hana, hajanunua maishani mwenu. Hi, chupa ya chai mpaka babangu anatukanwa. Hapa mtaji ushafanya nini? Naomba mpokee taarifa masikitiko, wanandoa wengi kwenye majumba wameunganisha miili, hawajaunganisha nini? Mioyo. Na tukifanya kosa hili la kuchezea mioyo, tukaunganisha miili kwenye majumba, ndio hizo ndoa kila kukicha, yani kila mmoja anakuwa kama sumaku na mbao. Hivi sumaku na mbao kuziweka jirani zinavutana. Kuna wanandoa leo mpo kwenye ndoa kwa sababu mmejenga nyumba, mna shamba kubwa hapa Lushoto, unaona nikiachwa ziwa lishakuwa laba, bora ning'ang'anie. Mwingine kwa sababu unalea wanao, na angalia angalia wanangu. Jamani, niseme niseme? Mtaji ni kitu muhimu sana, mtaji. Yaani mapenzi ndiyo mtaji. Mtaji huu ukikata, hawa wanandoa miili haitaungana. Watarajie maisha ya magombano, watarajie kuchokana. Na ndio maana kuna mahala wanandoa mnaona unakaa na mwenzako hana hisia na wewe. Ukitabasamu kama vile unalia. Ukijipaka mapambo, poda yako vizuri, ukichomoka, bebe unaonaje kama nyani juu ya mti. Ujue tayari network ishapotea. Jamani, turudishe mnara. Naam, baada ya kusema hayo sasa, ataraji nini mke haraka haraka? Ataraji nini mke? Ataraji nini mume? Mke ana mahitaji matatu kwenye ndoa. Wanaume, mke ana mahitaji mangapi? Kina mama mpo? Wanawake wote mnaokuja kwenye ndoa mna mahitaji matatu makubwa. Mahitaji ya kwanza ni mahitaji ya kimwili. Mahitaji ya pili ni mahitaji ya kiimani. Ya kwanza kabisa ni kiimani. Ya pili mahitaji ya kimwili. Na ya tatu ni mahitaji ya nini? Ya kihisia. Hayo mambo matatu cheza nayo katika maisha. Naomba ninapofungua mafaili, wale wenzangu mliolewa miaka iliyopita, ndoa zenu zilizokuwa used, muangalie haya mahitaji kwenu yapo au mnasindikiza katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Mahitaji ya kwanza imani. Enyi wanaume, siku naoa Bwana Idrisa leo baada ya kupita tamko kaulizwa Neema, umekubali kuolewa na Idrisa? Nimekubali.
Tunatarajia unajua ulichokikubali. Wanawake wengi mlipoulizwa kwenye ndoa, umekubali kuolewa na Dimoso msema sana, nimekubali. Hivi nyinyi mnajua mlichokikubali nyie? Tafsiri yake umekubali kumilikiwa na Idrisa? Umekubali kutawaliwa? Umekubali leo baada ya kutamka neema nimekubali kuolewa, kuanzia leo pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mume, sio baba yako wala. Mmekubali? Semeni tusikie vizuri, mmekubali? Sasa mbona wengine mnakuwa chenga kwenye ndoa? Wanaume, mahitaji ya kwanza ya mke asimamiwe. Usimamizi wa dini, alrijalu qawwamuna ala nisaa. Cha kwanza, Bwana Idi na wanaume wenzangu wote tuliooa, mahitaji ya kwanza ya mke kwenye ndoa asimamiwe. Mke asimamiwe kwa dini yake. Mke asimamiwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi anatuambia Allah Allah fi nisai fa innahunna amanatu indakum faman lam ya'mur imra'atahu bis-sala wa lam yu'allimha faqad khana Allah wa rasula. Chukueni tahadhari kwa wanawake, hakika hao ni amana kwenu, na kila aliyepewa amana lazima siku ya kiyama atafanya nini? Ataulizwa. Kwa hivyo yeyote miongoni mwenu asiyemwamrisha mke kuswali, asiyempa elimu ya fiqhi, huyo amemfanyia hiana Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Enyi wateule, twendeni kwenye ndoa. Hadithi ya Mtume iko wazi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa siku ya nini? Ya Kiyama. Enyi wanaume wenzangu, siku unaoa mke ametoka kwao, yeye na pepo yake amehamia kwako. Sasa ole wako dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Ole wako mke aje awe tayari kuswala mikononi mwako. Ewe Idi na wanaume wengine, ole wako mwanamume uliyeoa, baada ya kuoa mke anakuja kugoma. Enyi wanawake, sheria imetumilikisha wanaume tuwasimamieni nyie dini. Mnakuja kwenye ndoa, sisi ndo mabosi wenu. Kwa hiyo sisi sheria inatutaka tuwasimamie dini. Kwa kuwa mnakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, tunawataraji mtupe ushirikiano tuweze kuishi Kiislamu. Mara safi shadidi, wanaume wengi leo wanalia kwenye ndoa. Wameoa ndoa ya dini, lakini dini inashindikana ndani. Kwa hiyo cha kwanza, Bwana Idi na wanaume wote, mke asimamiwe dini. Mke anahitaji mme msimamizi. Je, tuna program ili mme uweze kumsimamia mke? Cha kwanza, hiyo dini yenyewe uwe nayo. Bahati mbaya wanaume wengi dini hawana. Na ili dalili mkitaka kujua wanaume wengi hawana dini, wanatenga muda kuhangaika na mipira. Unakuta mpaka saa 10, saa 2, saa 3 za usiku mwanamume anahangaika na mipira. Sheria ya dini, enyi waumini, enyi wanandoa, sheria ya dini, mwanamume wa Kiislamu huruhusiwi kuwa nje ya nyumba yako baada ya swala ya nini, isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Ni wanaume wangapi leo tunatamani tuheshimiwe na wanawake? Mbona sisi hatuna heshima? Hivi bange gani tumevuta? Unakutia mwanamume anahangaika na mipira mpaka ya Ulaya au wapi? Lakini mwanamume huyu ukimwangalia ndani hata kikao cha dini na mkewe hana. Ni wanaume wangapi mna ratiba ya dini hapa Lushoto? Wanawake, naomba niwaulizeni, mmeolewa nyie, mnaziona ratiba za dini majumbani? Mnaona mume kikao cha dini, labda mnasoma Qurani siku moja moja na mmeo mnasoma Qurani, mnaishi katika hadithi za Mtume. Leo sambani hizo ratiba mnaziona? Wanaume mnakwama wapi wanaume? Muda mwingi mpo kwenye mipira. Sheria ya dini, kina mama, kina mama, kina mama, kina mama, sikilizeni tangazo hili.
Utulivu.
Sheria ya dini haimruhusu mume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha. Kama una mmeo yuko hapa anasikia, ana utamaduni wa kwenda kwenye mipira baada ya Isha, huyo malaya. Ndiyo, si ndio maneno hayo? Yaani huyo anasingizia mipira, anaenda kwenye mpira mwingine. Niseme siseme? Hapa tunachana tu hapa. Sasa je? Sasa nyinyi mnategemeaje? Eti arrijalu qawwamuna ala nisai. Mbona una viwango? Nani mtume gani kakuamrisha uende kwenye nyumba nje ya nyumba baada ya swala ya Isha? Baada ya swala ya Isha kuna ratiba nyingine ndani. Mume na mke anataraji apate mume amtengee muda maalumu, ampe muda.
Wapate kuongea, wajadili mambo ya familia. Eti kina mama mnapenda mpendi hivyo? Haya, mwanamke umejiandaa, umepaka poda yako vizuri, unamsubiri mume arudi. Mwenzako kaenda kwenye mpira, anakuja saa 7 za usiku, poda yote imechafua mashuka, lipustiki zimechafua mito, umejiegesha kwenye kitanda kidogo, msubiri, mitongotongo inakutoka. Kina mama inakera ikeri. Wanaume, acheni magumashi nyie, ni chane chane. Leo ndio siku yake leo. Kwa hiyo wanawake, cha kwanza wanahitaji malezi ya dini. Mume mwenye dini anaswali swala 5. Mume mwenye dini, faidha qudhiyati salatu fantashiru, akimaliza ibada ya swala anakwenda kutafuta nini jamani? Hela. Kwa sababu gani? Sheria inawataka wanaume walishe wanawake, akachape kazi. Mwanamume mzigo ndani ya nyumba hafai. Au mnasemaje kina mama? Huku nyinyi kina mama, wanaume wanalisha ama wanalishwa? Hebu ngoja wanaume nyamazeni. Wanaume wanalisha, wanalishwa? Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun. Naam.
Wanaume mnalisha, mnalishwa?
Naam. Tunalisha.
Sijasikia vizuri.
Wanyanyue mikono wanaotulisha. Wanyanyue mikono wanaotulisha.
Jamani, mnalisha, mnalishwa?
Tunalisha.
Mmoja mdomo mbona ukawa na matege? Mmoja huko anasema mawaidha gani hayo? Mawaidha ndo haya.
Utulivu, naam.
Sallu ala Muhammad. Mke anayekuja kwenye ndoa mahitaji yake ya kwanza, yani asimamiwe dini yake. Mwanamume mwenye dini anachapa kazi, mke aweze kula. Lakini muda wa tatu, mwanamume mwenye dini anatenga muda kwa ajili ya kukaa na nani? Na mke wake. Leo bahati mbaya wanaume wengi wamekosa viwango, hawasimamii dini. Ni wanaume wangapi mabwana tunasimamia dini kwenye majumba? Kwa hiyo kabla hatujamalizana kuondoka hapa, kila anayeitwa mme ujitambue, Allah ameitenga siku ya Kiyama kwenda kuwashughulikia watu ambao watachezea uteuzi wao. Na mmoja atakayesimama mahakamani siku ya Kiyama ni mme aliyeoa akashindwa kusimamia dini ya mke siku ya Kiyama, huyu ni mtuhumiwa.
Naam.
Mahitaji ya pili ya wanawake. Wanawake wana mahitaji ya kimwili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Kila mwenye mamlaka, mwenye majukumu awajibike. Sheria ya dini imetuwajibisha wanaume tuwalishe wanawake, tuwavishe. Kina mama mpo? Haki yenu kwenye ndoa wanawake. Mume anatakiwa akulishe, akuvishe na akulaze malazi, na ukiumwa akutibie. Na rafiki mzuri utamjua wakati wa shida. Mke akiwa anaumwa anahitaji mme mwenye mapenzi. Hebu kina mama mnanielewa vizuri eh? Ukiwa unaumwa ukapata mume anashughulika na afya yako, anakuuliza unajisikiaje? Still a slight touch of malaria jamani. Raha ya kudeka upate wa nini? Wa kumdekea. Hebu mme muulize mke asubuhi. Mshike kichwa, asallallahu alazima rabbal arshil azima an yashfiaka shafakillah, muombe dua, mpeleke hospitali. Naomba mtusikilize. Hebu unaonaje ukipata mme anakuombea dua asubuhi, anajua hali yako, anakupeleka hospitali, anatenga kidogo muda, anakukorogea viuji, anafanya nini? Anakunywesha. Akienda kwenye shughuli zake anakatisha, anapiga simu, anakuuliza mke wangu unaendeleaje? Unaona kabisa na mtu huko anawaza kuhusu mimi. Kina mama mnasemaje? Raha sio raha? Haya, wako wapi hao? Au Lushoto wapo hao? Haya, naomba utulivu basi.
Mtihani baadaye.
Naomba utulivu basi. Naomba utulivu kina mama. Haya, twendeni. Mwanamme anayejua kukamilisha mahitaji ya mwili wa mke anampa tiba ni yule mwanamme akiwa shughulini walau mchana anapiga simu kuuliza hali ya mkewe. Utamu wangu, usingizi wangu unaendeleaje? Na wewe deka useme jamani bado. Wapo hao au walishakufa?
Mabwana mpo? Nyie fotokopi mpo? Naam, kina mama, mke mwanamume anarudi usiku anamkuta mkewe ana dawa vidonge hajanywa, anamuuliza mke wangu, mbona hujanywa vidonge? Mke anamwambia mume wangu, kila nkinywa natapika. Basi mume anamwambia, basi mke wangu, unavyokosa kunywa hivi vidonge, hata mimi shughuli hazifanyi nini? Hazifanyiki, naomba unywe usingizi wangu jamani. Basi nitakunywa. Huyu ana viwango. Sasa lingine limekurupuka, katoka polini kaenda kuoa. Karudi nyumbani namkuta mke ana vidonge hajanywa. Anaambia, wewe vidonge nimekununulia, unataka ufe, ufe salama, unanitafuta lawama. Huyu mwanamume takataka. Wanaume mpo? Haya, okay, mahitaji ya tatu haraka haraka. Wanawake wana mahitaji ya hisia. Mke anahitaji kupendwa. Na Qur'ani imekuja hivyo hivyo, fankihu ma taba lakum, waoeni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia. Jamani, twendeni kwenye ndoa ili tupate utulivu, mapenzi mnara uwe juu, geji sishuke chini. Oa mtu unayempenda, usioe mtu usiyempenda. Ukioa mtu usiyempenda, ndani ya muda mfupi jaziba ya kumpenda itafanya nini? Itashuka. Akifanya kosa kidogo, hata akitabasamu utamwona kama analia, kwa sababu tayari moyoni hata akitembea akienda mbele unasema simuelewi kama anaenda mbele anarudi nyuma, eti ndo muelewi leo. She vipi? Kumbe hisia zimefanya nini? Twendeni kwenye ndoa sasa. Mapenzi, password, namba ya siri. Kuna watu leo mioyo imeloki. Baadhi ya wanaume hawajaweza kuifungua mioyo ya wanawake, na wanawake nanyi hamjaifungua mioyo yetu sisi. Kuna mambo mme anatakiwa ayafanye ili auvune moyo wa mtoto wa kike. Wanawake wengi leo mioyo yenu bado ninyi hamjapata watu wenye password, imeloki ili uweze kuenjoy maisha. Hebu sikia vichache hivi katika. Kwanza, mwanamke anahitaji mme mwenye kumlisha vyakula vingapi jamani? Mwanamke analisha vyakula vingapi? Chakula cha kwanza, umpate mme mtaalamu, anakupenyezea masikioni, kinakwenda wapi? Moyoni. Utaniua we. Seme siseme. Chakula cha kwanza, yani mke anahitaji maneno mazuri.
Naam, utulivu.
Nyamazeni basi.
Kama tupo darasani leo, huyu ni mwalimu. Kwa hiyo tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu.
Mwanamke chakula cha kwanza anatakiwa apewe maneno mazuri. Saikolojia. Mwenyezi Mungu ameunganisha uwezo wa tendo la ndoa na hisia. Hisia zikivurugwa, hata uwezo wa kumudu tendo la ndoa hakuna. Kwa hivyo mke ili awe hewani, pata mme anayeweza kukuamsha hisia, kukusisimua na kulea hisia zako. Ukipata mme huyo utalingaje? Kila ukitema sana na raha mie. Haya, upate mme ambaye anajua chakula cha kwanza anakuita mme ya habibati, anakuita kipenzi changu, na wewe unaitika labaika ya habibi, ana uhibbuki, nakupendaje? Na wewe usinyamaze, wa ana uhibbuka jidda. Au Kiingereza I love you, na wewe unasema I love you. Hivyo hivyo Kisambaa, nakukunda.
Nakukunda sana.
Nakukunda sana. Ongea. Unaona eh? Lakini unampata mme mwingine anakupeleka kwenye mashairi, mpenzi wangu maua, dimoso kwako nimetua, wajua kujishaua, penzi letu la chanua, na mimina zangu dua, maishani usije niua, umtamu kama mua, nimechelewa kukujua, simkuki sibunduki, moyoni ubanduki, jamani. La sio la. Mistari mnapeana au kavukavu tu mnaenda? Lakini na wewe usinyamaze, mwambie dimoso wangu daktari, nichekeche wako mwari, maliza changu kiburi, kwa wingi wako uhodari, nile kama kachumbari, nikudatishe johari, nibebe nikubebe, mapenzi yataki ubabe. Mwah. La sio raha. Sasa leo watu wapo wanasubiri kufa tu kwenye ndoa. Jamani, hata chai ikipikwa inawekwa viungo, au mnasemaje? Mapenzi nayo yanahitaji nini?
Viungo.
Viungo ni maneno matamu.
Sasa watu wengine mnaisha hata maneno matamu hamna, ni kuudhiana tu. Mmoja anamwita mke wake, oya njoo tumalizane. Yaani anamwita kitandani, oya njoo tumalizane. Tunadaiana. Jamani, maneno yako mengi, lakini kiuchache kwamba mke anahitaji mume mwenye hisia, anayejua mke anahitaji vyakula vitatu: chakula cha pili mdomoni, tumboni, na chakula cha tatu mke analishwa katikati ya miguu mingapi? Yaani mke wanakula baba na nani jamani? Na mama. Chakula cha tatu wanakula baba na mama. Lakini ukioa mke kama mpanda mmea, wanaume, ukioa mke kama umepanda nini?
Naam.
Mmea, unahitaji huduma ili upate vizuri kivuli na matunda.
Naam.
Haya, mwanamke hapa kichwani, wanaume, mwanamke hapa kichwani ana nini jamani? Anahitaji bajeti ya nini? Wanawake kichwani mnahitaji bajeti ya nini? Jamani, mwanamke akitunzwa anapendeza apendezi? Mwanamke ili umpende hapa kichwani nywele inataka bajeti ya kusuka na mafuta. Lakini ukitoka hapo unakuja hapa, wanaume wenzangu, hapa mwanamke anataka bajeti ya nini? Uwanja, mchafue mtoto wa kike mpaka akuchanganye. Niseme siseme?
Sema.
Ukitoka hapo unakuja hapa, mwanamke anataka bajeti ya nini? Hapa nini jamaa? Au hamnunui? Mbona msemi? Usivione vinaelea. Ukitoka hapo unakuja hapo unataka bajeti ya nini?
Wanja.
Hapo unakuja hapo unataka bajeti ya nini? Yaani kama simu ya tachi mwanangu. Hapo unakuja hapa inataka bajeti ya nini?
Ya pua.
Hapo inataka bajeti ya nini? Tena unamkuta mwanamke mtaalamu akisambaa anakupigia vyumba, anapiga chumba cha kwanza cha pili, anatafuta lipstick ile akipaka huku rangi tatu juu rangi tatu, ili ukija kitabasamu kama indicator. Niseme siseme? Mwanamke akiwezeshwa anaweza hawezi? Sasa wako wapi wanaume namna hiyo? Lakini ukishuka sehemu nyingine katikati Dar es Salaam unapiga fence. Fence line 3 4, haya unaendelea. Lakini mwanamke mtaalamu kawezeshwa, anaandika hapa uhibuka Dimoso, Dimoso, mwingine mpaka huku Dimoso, taniua. Jamani, mambo yako mengi, mambo yako mengi.
Naam.
Mimi naitwa Mwalimu Dimoso, natokea Morogoro.
Naam, mwalimu. Utulivu.
Jambo ambalo nimeliona kwenye ndoa, watu wengi kwenye ndoa wanahangaika na miili, wamesahau hisia. Hili jambo halitaisha, migogoro visirani havitaisha endapo umma ukakosa kurudi kwenye kanuni. Katika kanuni Allah anaanza na mapenzi, anamalizia na huruma. Anzeni kwanza kucheza na hisia. Hebu wanawake jifunze mambo gani mume hayapendi usiyarudie. Wanaume wapendi wanawake viburi. Wanaume mahitaji yao wanahitaji mke mtiifu. Mke mtiifu ndio anayenoga kwa mume. Sisi wanaume hatuna utamaduni wa kumwamrisha mke jambo moja unarudia mara. Ukifanya hivyo moyoni unatoka. Alafu sisi wanaume hatupendi wanawake wanaokuja kwenye mazoea. Okay, mwanamke ili utoshe na wewe tumia sebule zako ngapi jamani? Tatu. Ukiolewa kwenye ndoa nenda katoshe. Wanawake wengi mnatuletea mazoea. Neema, ushafundishwa namna ya kusinga, ushafundishwa namna ya kufanya scrub, massage nini. Bahati mbaya ukija kwenye ndoa unavitumia wiki moja baadaye unaacha.
Umekwisha.
Sisi tunataka huduma. Mwanamume kama toto changa alikui, au mnasemaje wanaume? Tunataka huduma. Sasa mwanamke mtaalamu, kwanza mume akiingia unampokea, unajichangamsha. Mume anaingia unamdaka wao. Mume wangu, mume wangu, mke wako nimekuandalia mambo mangapi jamani?
Mashallah. Oh.
Chakula tayari, maji tayari, na mimi mwenyewe. Ungependa uanze na nini? Wasamba au mnasamba? Niseme siseme?
Sema.
Mme kama mtoto mchanga, ila leo ratiba hainiruhusu.
Subhanallah.
Naomba kwa haya ndio yasema yatosheke, lakini tutaonana sasa katika program. Ila mkononi hizi darasa zangu huwa na flashi. Ukihitaji darasa hizi kwa upana, bado sijaingia upande wa wanawake, muda unitoshi. Lakini pia nina seti ya vitabu vingapi jamani? 4. Hebu vitafuteni vilipo popote pale. Ewe uliopo ndani ya hadhara hii na uliopo nje, fanya juhudi uilinde ndoa yako. Ndoa leo zinaumia, tendo la ndoa watu wamelivamia wasomi, linakutanisha mwingine mwalimu, mwingine chekechea. Jamani kina mama, raha ya kusoma alifu Mpaka ufike ye wasala. Sasa wengi mnashia toe, tuendelee inshallah, inshallah, inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.